Naitwa Chifu Kisendi Josephat Nkingwa, mtemi wa Busumabu, lakini vile vile ni mwenyekiti wa machifu wa Usukumani kwa mikoa hiyo ya Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Geita, na vile vile ni mwenyekiti wa machifu wa mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mwanza wenyewe pamoja na Ukerewe. Tumekuwa na mbunge katika kanda yetu akiwa na ile adhabu ya vikao 15 muda wote huo. Basi tumekuwa tukizungumza na tulizisikia hoja zake na pale mwanzo na mpaka adhabu ilivyotolewa na jinsi kamati ilivyoundwa na hoja. Kwa kweli na sisi sio kwamba tulizisikia kwake tu, tunazifahamu kwa namna fulani tukifuatilia fuatilia mambo ya vibali vya sukari haya yalivyokuwa, na hoja kwa kweli kisheria, kwa sababu vile vile na sisi tunafahamu sheria zilikuwa za kisheria kwamba kuna ukiukaji wa sheria ulikuwepo, na nilidhani hilo ndio jambo kubwa zaidi. Lakini kikubwa tulichokiona sisi katika kuangalia vizuri, kilichomfanya asimamishwe kwa kweli wala sio ile sheria au kosa ambalo alifanya, badala yake ni technicalities, unamna fulani wa jinsi ambavyo wengine waliona hapa hapa ndo tupitie hapa kujaribu labda kushughulika naye, lakini kimsingi hoja za wizi au hoja za kutumia vibaya nafasi ya wakubwa wale zilikuwa wazi wazi kabisa, kwa sababu sheria ipo na sheria ile ni wazi. Kwa hiyo ndio maana sisi tumesema huyu ni mwenzetu. Watakapokuwa wanaendelea kufanya lolote, tunataka kutoa taarifa bungeni kwamba tuko nyuma yake kwa chochote kinachoweza kufanyika. Tunazijua hizi kesi kama hizi landmark cases hizi, mara nyingine mtu anashindwa, lakini mafundisho jinsi ilivyofunguliwa na jinsi majibu yalivyotoka serikalini na jinsi kesi zilivyoendeshwa, ruling ilivyotoka, unaona kabisa hivi huwa vinafundishwa shuleni hata kama mtu alishindwa. Tunafahamu kesi za Mtikila zilikuwa ni mfano wa namna hii. Hakushinda sana Mtikila, alikuwa anashindwa, lakini bado zinafundishwa shuleni katika kufikiria. Na kwa hiyo sisi support yetu, pamoja na kwamba hatutaki kuingilia mambo ya mahakama vile vile, lakini tuna support hoja zake zilikuwa ni sahihi. Na si hiyo tu, kwa kweli ni mtu ambaye amekuwa na hoja, na tunadhani umefika wakati sasa wabunge na mawaziri na nini wakubali hoja, wakubali hoja na wajibu hoja. Na kama hajui kujibu hoja basi aseme sijaweza, ili pengine abadilishwe au namna gani, kuliko kutumia ujanja ujanja kufunika hoja. Mambo haya yako wazi, hata klipu zingine zipo. Waziri wa mwanzo wa kilimo yeye aliapa kabisa hatatoa kibali na klipu bado zipo, lakini huyu ametoa kibali tena kizembe zembe tu hivi. Kwa sasa tunapoona makosa kama yale, sisi pamoja na sheria hatupingani na uamuzi wa mahakama, lakini bado tunaendelea kuona tatizo hilo linaendelea, kwamba mbunge wetu sasa tumekuja kutoa taarifa bungeni kwamba hayuko peke yake katika hoja za msingi zile tunamuunga mkono. Na hata sasa aliyoyazungumza bungeni tumeshuhudia wenyewe, kimetafuta kipengele kimoja, neno tu kodi, kakosea katamka kodi badala ya tozo, basi limeshupariwa mpaka limeonekana kwamba ni kama mtu sasa anaangaliwa kama adui badala ya kuonekana kama ni mmoja wa wabunge ambao wanaisimamia serikali. Na bunge kama litazembea, litakuwa linaogopa ogopa, linaenda si ndio kichawa chawa hivyo, litakosa meno, litakuwa lina maana ya kwamba ni bunge la bana la kusimamia na kushauri serikali. Utaishaurije serikali kama unaisifia tangu mwanzo mpaka mwisho, kana kwamba unaongea kuhusu jopo la malaika? Hapana, ni lazima ueleze hapa pazuri tulifanikiwa, hapa hatukufanikiwa. Lakini ule namna ya kusifu kila kitu kila kitu kila kitu, wakati kuna matatizo mengine madogo madogo chungu nzima unayafunika kwa hoja za haraka haraka, si sahihi. Bunge likikaa hivyo halina maana ya kuwepo, halina maana ya kuwepo.
Basi mimi naitwa Padri John Makungu, ni padri wa Jimbo Kuu la Mwanza. Nimefika hapa bungeni Dodoma nikiwa kama mmoja ya wananchi ambao nimekuja kumsindikiza na kumtia moyo ndugu yetu, rafiki yetu, mpendwa wetu Luhaga Mpina kwa kazi kubwa anayoifanya. Na hili ni baada tu kwamba ya adhabu aliyokuwa akiitumikia ambayo kiuhalisia imetokana pia na uzalendo wake wa kutetea maslahi ya Watanzania. Ikumbuke wazi kwamba wabunge ni sehemu tu ya Watanzania ambao ni wengi, zaidi ya Watanzania milioni 60. Na hivyo wajibu wao hapa unawakilisha Watanzania wengi walio wanyonge ambao hawawezi kusema, hawawezi kujitetea.
Na hivyo anapopatikana mbunge kama Luhaga Mpina, jasiri huyu, mzalendo huyu, inatia moyo kwamba walau kuna watu wanaweza katolea muda wao, mali zao, akili zao kuhakikisha kwamba kila ambacho wanakiamini ni sawa na ni sahihi wanakisimamia. Kwa mimi kama padri nimefika hapa kushuhudia hicho na kumtia moyo, na tuko tunaendelea kumwombea ili asikate tamaa, lakini pia kuasa na wabunge wengine kwamba wanapofika mahali kama hapa watambue wazi kwamba nyuma yao kuna mamilioni ya Watanzania, na hivyo wanapaswa kutimiza wajibu wao na kutenda kwa haki na kuacha ubinafsi ambao katika ulimwengu wa leo watu wengi wanatazama maslahi binafsi tu, na hivyo watu wengi wanapoteza haki zao. Kwa shujaa na mtu wa namna hii lazima tumkumbuke, tumuombee na tumtie moyo. Kwa namna nyingine mimi nipende tu kwa maneno machache kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuchapa kazi, asikatishwe tamaa na chochote, ikiwa kama yeye ni raia wa Tanzania na mwakilishi wa Tanzania mahali hapa, basi awe tayari kusimamia yote, na hivyo baada yale yote ambayo yanakusudiwa kama mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba binadamu aishi vizuri, aishi kwa haki na kila mmoja ana haki sawa, basi yote ambayo yanafanyika katika taifa hili yawe ni mgao kwa ajili ya Watanzania wote na si kwa ajili ya watu wachache, na ambao wakati mwingine wanapofuatiliwa na kuuliziwa ukweli wanageuka na kutafuta sababu za kukandamiza ambao wanasimamia haki.